Kwingineko, makamu wa chansela wa vyuo vikuu vya kibinafsi nchini wanataka mabadiliko kufanywa kwenye mfumo mpya wa kufadhili masomo ya wanafunzi ambao wanasema unabagua wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu vya kibinafsi. Wakizungumza baada ya mkutano katika chuo kikuu cha Kabarak jijini Nakuru, viongozi hao wa vyuo vikuu vya kibinafsi wanasema kuwa mfumo wa kitambo wa kuwafadhili wanafunzi ulikuwa na uwazi kuliko huu wa sasa.
That KAPU will appeal to the government to review the funding model that has been provided. The scholarships have to be given to the public universities. We pray that the president reconsiders this decision so that also those who come to the private universities can access the scholarships, because we have very poor students who choose to come to private universities.
A funding model that was based on DUC. That funding model allowed students to be placed in all universities, public and private included. In our view, that model was not discriminatory. The current model is discriminatory in itself because it kind of places the students who have been placed to private universities as lesser students of this country.